Mambo ya ODM na UDA. ODM Nairobi ndio iko na majority pia MP. Ukiangalia ODM iko na majority pia MP. UDA iko na viti saba peke yake hii Nairobi. Ukiangalia pande ya MCA, ODM iko na majority hapa Nairobi. So ODM si ya Luo peke yake. Wakamba tuko ndani, Luhya tuko ndani, Kisii tuko ndani. Ukiangalia the whole of Nairobi, wale watu yuko ndani ya ODM ni Kikuyu. That's a fact. But mahali ODM inaelekea, inaelekea kuisha, inaelekea kuwa just ya one community. Wacha tuongeleshane facts leo. Reason being, ODM kitu wanafanya kama leo wameattack Sifuna. Sifuna is a Luhya. Hiyo ni picha gani wameonyeshana kwa Waluhya? Hiyo ni kufukuza Waluhya wenye wako ODM. Tuliona watu wa ODM wakitumwa kuattack Kalonzo. ODM. Kalonzo zoning ikifanywa asimamishangi mtu na Wiper Nairobi. Angekuwa anasimamisha mtu na Mluhya anasimama, ODM hawezi pata viti zenye wanapatanga Nairobi. ODM wanapatanga viti sababu ya kusapotiwa na Luhya, Kamba na Kisii. Luo peke yake hawezi simamisha ODM Nairobi. Luo peke yake MP mmoja tu anaweza pata Nairobi ni mmoja, Kibra. Ni wawili, Kibra na Lang'ata. Mi Kenya naweza ambia Luo hapa, mkitaka kumaliza ODM na ni chama yenu na sisi tukaichukua tukaiembrace, anzeni kuwa tribal. Sisi tutatoka tu, tutatoka na tutafute chama zetu, tujoin watu wetu na tusonge. That's the truth. Sisi kitu tunafanyango zoning. Na ukiangalia mahali pote kuna ODM, chama zingine kama ANC na gani hatuangaliangi, sababu tunatakanga kuvote na suti. Tuingie mambo ya UDA. UDA ni chama ingine tena kuwa ya Wakalenjin peke yake. Peke yake. Because saizi ukiangalia ule mtu amebaki UDA ni Mkalenjin. Tumeona ODM nao wanataka kujoin UDA. So ODM meaning Ruto kuna possibility kubwa sana wa merge na ODM. Na wacha niseme hivi, the moment watamerge hii Nairobi hakuna Wakalenjin. ODM itakuwa imemalizwa kabisa Nairobi. ODM itaisha completely na isahaulike hii Nairobi. Reason being, Mathare ni Wakalenjin wangapi wako huko? Hakuna. Ukiangalia the majority tribe in Mathare, are Kikuyu number 1. Number 2, Luhya. Number 3, Luo. Number 4, Kamba. Hiyo kiti itaenda na nani? ODM itakuwa imepoteza. Mahali Luo ni wengi ni Kibra. Twende example mzuri hapa mahali tuko. ODM ndiyo imechukua kiti. Hapa majority ni Kikuyu. Hapa East majority ni Kikuyu, wanafuatwa na Luhya. That's a fact. Then Kikuyu number 1, Luhya number 2, hapa Luo number 3, Kamba number 4. Now imagine mahali Kamba na Luhya wata unite, mtapata kitu?
Hakuna.
Hakuna kitu mtapata hii Nairobi.
Waluhya watafuta Mkamba Nairobi.
Wacha nimalizie na kusema hivi. Wacha nimalizie na kusema hivi. The axe may forget, but the tree will never forget. Nyinyi endeleeni kudhulumu watu wetu kwa ODM. Na ile kitu tunajua ODM imeleta ni maafa, ni kifo, kumaliza watu wetu, na tumeishi kuifuata, na bado mnataka kutudhulumu kwa hiyo ODM. Sisi tutatoka, tuwaachie gari yenu bila engine.
Kabisa, kabisa, kabisa.